Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad al-Amin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wapenzi wa dini ya Kiislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man bana masjidan bana Allahu qasra fil janna. Kasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kujenga msikiti hapa duniani, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamjengea jumba la kifahari ndani ya pepo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi na wewe ambao unanitizama hivi sasa ili tuweze kujenga misikiti. Ndugu yangu Muislamu, ukhti muslima, kujenga msikiti si kazi kubwa sana. Unaweza ukachukua hata riali moja ukajenga msikiti. Unaweza kuchukua hata pesa 100 ukajenga msikiti. Unaweza kuchukua kwa pesa Tanzania shilingi 1000 ukajenga msikiti, na ikiwa ndio sababu ya wewe kuingia peponi. Sikiza kisa kidogo kizuri sana. Bwana mmoja mfadhili alijitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kujenga msikiti sehemu katika qarya moja. Alipokuwa anaanza kujenga ule msikiti, akaoteshwa yuko bibi mmoja yupo ndani ya Jannat Firdaus na akajengiwa jumba kubwa la kifahari, yuko ndani ya pepo. Yule bwana akashtuka, na siku ya pili yake akamuuliza yule bibi, bibi, nimekuota, nataka uniadisie una ibada gani ambayo unaifanya hivi sasa? Yule bibi akasema, na sala sala zangu tano tu. Akamwambia, kuna ibada nyingine mpya umeifanya? Akasema, na sala sala zangu tano tu. Mwisho akamwambia, kuna jiwe hapa nyumbani kwangu ambalo nalisugulia miguu, jiwe lile nimejitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndoto zangu ni kujenga msikiti, lakini uwezo wangu ni mdogo, sikuweza kujenga msikiti, basi nimejitolea lile jiwe. Huyu bwana akamwambia bibi, nimekuota upo katika kasr peponi. Ndugu yangu Muislamu, ametoa jiwe ambalo la kusugulia miguu tu ambalo limemtia peponi, kwa sababu katoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia safi. Ndugu yangu Muislamu, ukitoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kujenga msikiti, basi Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah atakujengea kasr katika pepo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala amjalie mimi na wewe ambaye unasikiliza hivi sasa, tujitolee kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza Uislamu na kutangaza Uislamu na kusimamia Uislamu na kuwa sisi ndio wasimamizi wa Uislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.